Jibu tunapata majibu tofauti. Roho Mtakatifu pia tukianza kumjibia, kila mtu anamjibia kipekee na kitofauti. Kuna mmoja huwa anasema Roho Mtakatifu ni nguvu, mwingine anasema ni uwezo, mwingine anasema ni Mungu, mwingine anasema ni mtu, kutegemeana hasa huyu mtu amejifunzaje habari za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Na tukikosa maana sahihi ya Roho Mtakatifu, kuna vitu nimekutajia hautaweza kujifunza hivyo vitu. Ukikosa maana sahihi ya Roho Mtakatifu, tukianza kujifunza sifa za Roho Mtakatifu zinakuchanganya. Tukianza kusema Roho Mtakatifu ni nguvu, tayari tukianza kufundishana sifa za Roho Mtakatifu unaona kabisa sasa hii mbona kama inachanganya. Tukisema ni uwezo pia, tukianza kusema kazi zinachanganya pia. Tukisema ni mamlaka Roho Mtakatifu, tukisema ushirika huwa tushirikiane na mamlaka. Mamlaka huwa tunaitumia, huwa tushirikiane nayo. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu hasa ni nani? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo 1:26, Biblia inasema Mungu akasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Natamani tu kipengele A, kwa sababu kipengele B kinasema wakatawale samaki na kadhalika. Shauku yangu hasa ni kufundisha Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Katika kipengele A inasema Mungu akasema. Mungu akasema ni umoja, eh? Sisi hapa karibia wote sisi ni wanafunzi hapa. Tuna maneno ya umoja pamoja na maneno ya wingi. Kuna maneno ambayo tulikuwa tunajifunza kwenye Kiswahili, tulikuwa tunasema huu ni umoja, huu ni wingi. Sasa kuna kipengele kinasema Mungu akasema ni umoja na tumfanye ni wingi. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ni umoja, kwa mfano wetu ni wingi. Kwa hiyo katika kile kipengele cha A2 cha Mwanzo 1:26a kuna maneno yamechanganyikana pale. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Anapotangulia kusema mtu, anamsema mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Sasa hasemi kwa mfano wangu, anasema kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ambayo inatupa nafasi hasa ya kujifunza kwamba Mungu ni nani, kwa sababu hatuwezi kujibu swali au hatuwezi kusema Roho Mtakatifu ni nani tusipomjua hasa Mungu ni nani. Ndio maana tunarudi hasa kwenye kitabu cha Mwanzo kwenda kutafuta kwamba hasa Mungu ni nani. Anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Kama tumejifunza maneno ya umoja na wingi, maneno ya umoja na wingi, tuna kitu tunasema wingi ulikuwa unaanzia mbili. Kwa hiyo tukishaanza kusema wingi, lazima tutafute kuanzia mbili, tatu na kuendelea. Kwa Biblia inasema Mungu akasema, Mungu huyu mmoja akawa anasema, alafu anasema tumfanye mtu. Asemi nifanye mtu, anasema na tumfanye mtu. Huyu mtu awe na mfano wetu na sura yetu. Kwa kama Mungu anasema vile, maana yake tunaanza kupata picha ya kusema hivi, kama ambavyo tunaamini sisi ambao tumeokoka, tunasema Mungu ni mmoja lakini ana nafsi tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mmoja lakini ana nafsi tatu. Sasa tunaanza kutafuta kitu hapa kwamba kama Mungu ni mmoja ambaye ana nafsi tatu, hizi nafsi tatu nazikutia wapi? Kwa sababu katika kujibu huyu aliyekuwa anasema ni nani? Alikuwa anasema na nani? Ili tuje kupata maana halisi ya Roho Mtakatifu ni nani, tunaanza kumtafuta aliyekuwa anasema Mwanzo 1:26 alikuwa nani na alikuwa anamsemesha nani? Inatulazimu tutoke kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 twende waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 anasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 5:8 anasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hiyo tukikaa tunaanza kutafuta ni wakina nani walikuwa wanazungumza kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26. Manake Mwanzo 1:26 Biblia inaposema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Manake Mwanzo 1:26 alikuwepo Baba, alikuwepo Neno, alikuwepo Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwepo Baba, alikuwepo Neno, alikuwepo Roho Mtakatifu. Sasa ni nani hasa alikuwa anazungumza pale? Alikuwa anazungumza anaposema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Nataka nikuongezee kitu tunapojifunza Roho Mtakatifu hasa ni nani? Mimi nimesoma electrical engineering. Tunaposoma engineering sisi kule kuna watu